Unadhani umemzidi nini DJ Joba na DJ Joba unadhani amekuzidi nini wewe?
Kwa upande wangu Joba kuna alichonizidi. Sawa, kuna alichonizidi. Kwa sababu gani? Ukizungumzia kurekodi, hata mimi kurekodi naweza, sio kwamba siwezi. Kurekodi naweza, nafanya mix ya sauti vizuri tu. Unaona, ila sema staki kujionyesha ikiwa vifaa vyangu bado havijakamilika. Alafu isitoshe Joba mimi nimemzidi vitu vingi tu. Mimi nakaa kwangu, sawa, na mke wangu, nalala kwangu. Naposema kwangu ina maana lile eneo nalokaa nimelilipia. Sawa. Narudi nyumbani muda wote na saa yote ninayotaka. Mama watoto fungua mlango, anafungua mlango, mimi naingia ndani. Sawa. Kuna lugha moja ile Wamwela kwa Wamwela wanaita unukulapo.
Unaposikia nini unukula hapo?
Unaposema unukulapo, yani funua hapo. Unaona, umerudi katika mishemishe zako, maza chakula umeweka wapi? Funua kwenye jungu la chini hilo. Funua sufuria ya juu, kwenye bakuli humo kuna njugu, huku kuna mlenda. Kwenye tipoti humo kuna ugali abakiza kaka yako kama utataka kula au songa wa kwako. Yeah, na ndio ninachokisemelea. Yaani vingi sana anakaa kwa mama yake. Yeah, yani kidogo awe na changamoto atoke pale alipie chumba.
Joba naye ukimuuliza anakuambia mimi nimemzidi vitu vingi. Cha kwanza nimemzidi na studio, umeona mwenzangu ana studio. Kwa hiyo nimedevelop, unaona. Kwa hiyo anasema wewe upo chini kwa sababu ana studio na anafanya vitu vikubwa. Wewe unaongeleaje?
Kuwa na studio sio swala, na mimi sijaona kama bwana Joba ana studio. Sawa. Bado sijaona. Kwa sababu gani? Ni sawa sawa na DJ kukabidhiwa mziki na bosi wake, ukaanza kutangaza mtaani mimi nina mziki, mimi nina mziki, ikiwa bosi ndio aliyokukabidhi mziki wewe DJ kama DJ. Ya, ina maana yule amekabidhiwa vile vitu kama alivyokabidhiwa mziki. Ina maana pale wakigombana leo na bosi wake Steve, ina maana vile vitu haviwezi kubaki pale.
Unaona kama kitokeo ndo natoa max, bwana Joba Trump unampa max ngapi kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi, yani niseme tu kwamba leo kaanza hesabu na kuweka neno sifuri au alama sifuri, namchukia sana. Ya, yani sijui nisemaje, yani kama kutoa max, twende kwenye mada. Bwana Joba yani kama kumpa max kwa mtazamo wangu mimi, kwa mfumo wake wa kazi anaoufanya, yani yeye atakaa nyuma ya sifuri.
Kwa hiyo na mabata 1 2 3 yeye yupo ipo nyuma ya sifuri.
Asioni kazi yake anayoifanya. Stima toka nianze kujuana naye, nimefanya naye mazoezi kama sawa 7 au 8. Ya, lakini msanii utakuta mimi kipindi nakaa Ugogoni kule kabla sijahamia huku Maliasili, nilikuwa nakaa kule Ugogoni, natoka Ugogoni kumfuata mpaka kwao Baewa. Namfuata mwanangu tukapige tizi, lakini nakuta mwenzangu anaendelea na mambo yake. Sawa. Stima ukiingia naye studio anachokitaka na anataka kiwe hicho hicho. Ajali huyu producer naye msanii vile vile. Japokuwa hatoi nyimbo tena, kama sitoshe Spizi msanii anarekodi nyimbo, ana baadhi ya ngoma zake na hakuna sio mjua, na vile vile producer hakuna sio mjua. Lakini afika hatua hadi yeye anamlalamika. Fanya hiki hataki, anataka apite huko. Kwa hiyo hata bosi wake Rafima Portable akaona yule dogo anasahau, afa atanifelisha mambo yangu, mimi na mambo yangu mengi, sitegemei muziki.